Maiki sasa.
It's not an easy road, but the Savior is with us.
Sawa.
His presence gives us joy every day. No, no, it's not an easy road. No, no, it's not an easy road. But Jesus walks beside me and brightens the journey
Tululu kako iko na moto?
Eh?
and lightens every
Tululu.
Ah ah.
Nisaidie simu yako.
Haina moto.
Inawaka, imewaka.
Gani?
Natumia light.
Eh.
There are trials and troubles and many other dangers we meet.
Tumia.
But Jesus has a peace so that nothing can harm us and smooths the rugged path for our feet. No, no, it's not an easy road. No, no, it's not an easy road. But Jesus walks beside me and brightens the journey and lightens every heavy load.
Sasa nisaidie ile kiti nikiendelea kunini? Kiti nikiendelea kutengeneza.
But Jesus walks beside me and brightens the journey and lightens every heavy load.
Though I am often footsore and weary from trouble, though I am often bowed down with care, a better day is coming when home in the glory will rest in perfect peace over there. No, no, it's not an easy road.
Sawa, nafikiri tunaweza
No, no, it's not an easy road. But Jesus walks beside brightens the journey
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee
lightens every
na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Basi tunawakaribisheni sana,
Wa Kristo.
tunawakaribisheni sana sana katika mkutano huu. Tunawakaribisha kabisa kabisa tuweze kuunganika jioni hii katika kuzingatia mambo ambayo ni vyema tuweze kuyazingatia kwa sababu ya kuweza kujaliwa neema ya kujua ukweli ili tuweze kujitenga na uongo baada ya kujua ukweli. Na ukweli huwa iko na sifa, ukweli uko na sifa ya kuweza kuweka bayana bayana uongo kwa uwazi, ili watu waweze kuona huu ni uongo na hii ndiyo kweli, ili waweze kuamua yale ambayo watakayoyafuata. Ikiwa wanapendezwa na kweli, basi waiweze kuifuata hiyo kweli, na ikiwa hawapendezwi na hiyo kweli, basi hakuna katikati, itakuwa wamechagua kufuata uongo, itakuwa wamechagua kufuata batili. Na ndipo Mungu anawaita watu waweze kupata kukita mzizi katika kweli, kwa sababu kweli ndiyo inayotutakasa. Kweli ndiyo inayotutakasa. Ukisoma Yohana 17:17, Yesu akasema, akatuombea tutakaswe na ile kweli, akasema neno lako ndilo kweli. Kwa hivyo Yesu aliweka msingi na kwamba neno la Mungu ndilo kweli, na kweli ndiyo ina uwezo.
wa kutakasa. Uongo hautakasi bali unachafua. Uongo hautakasi bali unachafua. Na ndipo unaona kwamba duniani kuna system moja inaitwa Babylon ambayo iko na machafuko, imejaa machafuko kwa sababu haina kweli, haina utakaso, kwa sababu iko na uongo. Basi kile kilicho ndani ni machafuko, na Mungu anataka watu wajue system ambazo haziko na ukweli ili waweze kujitenga nazo, waingie katika kweli za Mungu, waingie katika jumbe za milele, jumbe ambazo zinawaandaa watu kuweza kurithi ufalme wa Mungu. Na ndipo wote wamekaribishwa, hatupagui dini, wote wamekaribishwa katika mkutano huu. Ni mkutano wa mambo ya Mungu, ni mkutano wa mambo ya Mungu, mkutano wa neno la Mungu. Jana tukaweza kuangalia unabii, na Mungu akatujalia sana katika kuzingatia unabii huo. Na leo kwa sababu ya muda tutachukua mkodo tofauti kidogo, kwa sababu tutaweza kuzingatia mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Tutaweza kuzingatia mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho, yani katika madhehebu, mambo ambayo yanafanyika ndani ambapo watu wengi hawana habari. Na kwa sababu Mungu ametujalia kupata mambo haya, ni vizuri tuweze kuyaweka hapa tuone, ili zote tukubaliane ya kwamba kama yanafaa ama hayafai. Na ndipo unaona ya kwamba ushahidi ukiwa mtu afungwi. Ushahidi ukiwa, ndio unaona ya kwamba mtu ambaye ni mkweli huwa anatembea na ushahidi, anatembeaga na ushahidi. Ndio unaona ya kwamba Mungu anasema ya kwamba neno lake ama jambo katika neno lake liweze kuthibitishwa na mashahidi wawili au watatu. Hiyo ni kitabu kinaitwa Wakorintho wa pili 13:1. Wakorintho wa pili 13 mstari wa kwanza inasema ya kwamba kila jambo na lithibitishwe kwa manabii ama kwa mashahidi wawili au watatu. Yaani jambo ambalo tunaweza kulizingatia katika neno, iwemo ni ubatizo. Ubatizo lazima uthibitishwe na mashahidi watatu katika Biblia, tuweze kuthibitishiwa na manabii, pia tuweze kuthibitishiwa na mitume, na pia Yesu Kristo atuthibitishie. Ukisoma Waefeso 2:20 nasema ya kwamba nasi kanisa la Mungu limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Na ndipo naona ya kwamba mtumishi mwenzangu amejiandaa, amejiweka steady. Basi tutaweza kuanza moja kwa moja na tutaanza kwa dua, kwa sababu huo ndio mwongozo Mungu ametoa. Mtumishi,
Niko.
Timotheo wa kwanza 2:1, huu ndio mpango. Yaani kabla hata ya mambo yote ambayo unayafanya, anza na kuomba Mungu. Timotheo wa kwanza 2:1, sikia.
Inasema basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Basi kabla, Mungu anasema nataka na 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 Kwa hivyo Mungu anasema kabla ya mambo yote anataka dua, sala, maombezi na shukrani ziweze kufanyika kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo tutaanza na dua, halafu tuingie katika kipindi hiki cha jioni. Wacha na tuweze kuomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii umetupa ya kuzingatia ujumbe wako. Watu watakaoona mambo haya na kusikia, hebu weze kuwajalia malaika wako watakatifu wahudumie na watuhudumie pia, waweze kuwamwagia mafuta ambayo ni ya dhamani, ili waweze kuwa na nguvu za kusimama nyakati za mwisho. Tujalie, tutakase, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kutoa shukurani.
Amen.
Amina. Jana tukaweza kuangalia Ufunuo 17, na katika kuangalia Ufunuo 17 tukapata kuna mwanamke hapo na jina lake akaitwa hivi. Hebu 17 Mstari wa 5, kitabu kinaitwa Ufunuo ni wa Yohana.
Inasema hivi, Na katika kipaji cha uso wake
Inasemaje? Na katika kipaji cha uso cha huyo mwanamke alikuwa na jina la siri.
alikuwa na jina la siri, Limeandikwa la siri, Babeli mkuu,
Limeandikwaje? Anaitwa Babeli mkuu, ate ni mama wa nini?
mama wa makahaba, mama wa makahaba.
Na ndio naona ya kwamba alikuwa na kikombe ambacho alikuwa ameshika mkononi mwake, na hiki kikombe tukaangalia ya kwamba Biblia inasema kimejaa machafu ya uasherati wake, kwa sababu huyu mwanamke hana kweli, hana kweli. Ndio naona ya kwamba, hebu hapo mstari wa 4,
Ufunuo 17 mstari wa 4
mstari wa 4
inasema
inasemaje?
Ufunuo 17 mstari wa 4 inasema hivi, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Inasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau, yani papo.
na nyekundu,
Igwa hapa papo na nyekundu.
amepambwa kwa dhahabu.
Huyu kumbe ni tajiri, amepambwa kwa dhahabu. Si unaona hapa?
Ndiyo.
Amepambwa kwa dhahabu. Naona hapa kwa mikono, kwa shingo, kwa masikio, mpaka kwa kichwa amepambwa kwa dhahabu. Kwa hivyo huyu ni mwanamke. Jana tukaangalia mwanamke ni kanisa. Hili ni kanisa tajiri sana duniani. Hata ukiingia kwa mtandao The Richest Church, basi itaweza kukusaidia ni kanisa gani, na ni kanisa ambalo pia liko na watu wengi sana duniani wamefuata hii dini, wamefuata hili kanisa. Sasa hiki kikombe kimejaa nini? Ufunuo 17:4.
Inaendelea kusema hivi, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na mwanamke huyu amevikwa nguo ya papo.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Twende. Ehe. Na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake, hakina maji. Sikia kiko na nini?
kilichojawa machukizo na machafu ya uasherati wake.
Ehe. Kumbe hiki kikombe kimejaa machafu na machukizo, machafu ya uasherati wake. Ehe.
Inaendelea kusema hivi, Na katika kipaji chake
Inaendelea na kusemaje? Na katika kipaji cha uso wake
na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu.
Babeli mkuu, mama wa makahaba,
Ati ameitwa mama wa makaha.
mama wa makahaba.
Unaweza itwa mama bila watoto, kumaanisha ako na watoto.
Hapana, ako na watoto.
Na leo ndio tunataka tuangalie watoto wake, watoto wake, vile utajua watoto, vile utajua watoto. Watoto ndio tunaangalia mahali kuna machafuko na kuna machukizo, hapo ndio tuweze kuangalia, ni kuonyesha watoto wa huyu bado ni makanisa ambayo ameweza kuyazaa kikahaba, amewazaa ambao wamekataa amri za Mungu, wamekataa neno la Mungu. Ndio naona ya kwamba huyu ni mwanamke akaribishaye wageni badala ya mumewe. Ukisoma Ezekieli 16 mstari wa pili. Ukisoma Ezekieli 16 mstari wa 32, sio mstari wa pili.
Ezekieli
Ezekieli 16:32.
Ezekieli 16.
32.
Nifike kwa haraka sana.
Asante.
Inasema hivi, mke wa mtu azinie akaribisha wageni badala ya mumewe,
Mke wa mtu azinie badala. Kumbe huyu ni mwanamke ambaye amekaribisha wageni badala ya mume.
badala ya mumewe.
Mume wa kanisa ni nani? Anaitwa mwana kondoo, si ndio? Yohana 1:29. Mke wa kanisa, mume wa kanisa, mume wa kanisa anaitwa mwana kondoo. Na huyu amemwacha mwana kondoo, amewakaribisha wageni na amekubaliana na mambo ya hao wageni, anafanya uasherati, na baada ya kufanya uasherati basi anaweka machafu ya uasherati wake katika hiki kikombe. 1:29 Yohana inasemaje?
Yohana 1:29 inasema hivi, siku ya pili,
Ndio. Siku yake ya pili amuona.
siku yake ya pili inasema hivi, siku ya pili yake amuona Yesu,
Yohana anamuona Yesu.
Anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Akasema, tazama nani wa ai. Kwa hivyo mwanakondoo ni Yesu Kristo. Mwanakondoo ni Yesu Kristo. Na mwanakondoo huyu ako na mke. Hebu Ufunuo 19 mstari wa 9. Ufunuo 19 mstari wa 9. Yesu ako na mke wake ambaye ni kanisa lake. Lakini huyu ni mwanamke mwingine ameitwa kahaba, amemwacha Kristo aliye mume wa kanisa, amewakaribisha wageni badala ya Kristo aliye mume wa kanisa. 19:9 Ufunuo.
Inasema hivi, naye akaniambia,
Naye akaniambia malaika, andika,
andika, ile walioalikwa katika harusi
heri walioalikwa katika harusi ya mwana kondoo.
ya mwana kondoo.
Kumbe kuna harusi ya mwana kondoo. Twende.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli Ya Mungu.
Akaniambia ya nani? Asante. Kumbe mwana kondoo ako na harusi, ako na bibi. Bibi yake amejiweka tayari, ama mke wake. Hebu soma hapo hapo juu mstari 7 na 8. Soma 7.
Inasema hivi, Na tufurahi, tukashangilie, na tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja,
Ufunuo 19. Safi. Na tufurahi na tukashangilie, kwa kuwa Yesu. Kumbe Yesu ako na harusi. Ehe.
Na mkewe amejiweka tayari, amejiweka tayari.
Ata na mkewe amefanyeje? Kumbe Kristo kanisa lake ni mke wake. Na sasa huyu amekaribisha wageni badala ya mumewe huyu. Ndio naona ya kwamba kile kinafunganisha mume na mke ni kitu kinaitwa sheria. Ameachana na sheria za Mungu. Hebu kitabu kinaitwa Warumi 7 mstari wa 2. Kile kinafunganisha mume na mke ni sheria. Lakini huyu amekataa sheria za Mungu, ako na sanamu, ako na ibada ya kipagani, ako na mafundisho ya miungu ya utatu inaitwa Trinity. Triune gods ako nazo. Ndio naona ya kwamba amekataa amri za Mungu, alafu anazifanyia ukarabati. Anazifanyia ukarabati. Haya, soma tusikie.
Inasema hivi, ini Warumi 7:2.
7:2 Warumi.
Inasema hivi, Kwa maana mwanamke aliye na mume,
Safi. Kwa maana mwanamke ama kanisa linaloongozwa na mume ambaye ni Kristo, ati amefungwa na nini?
amefungwa na sheria, amefungwa na sheria.
Kumbe kanisa lote ambalo limeondokea sheria 10 za Kristo, basi hilo si kanisa la nani?
Si kanisa la Mungu,
Limewakaribisha wageni badala ya Kristo aliye mume wa kanisa.
mume wa kanisa.
Kumbe ni rahisi hivyo kujua makanisa ya uongo, na tunayaweka hapa. Haya, hebu tuangalie Yesu unasemaje kwa kanisa lako? Yohana 14:15. Hebu sikia, Yesu anasema kanisa lake likimpenda litashika amri zake. 14:15, kitabu ni Yohana.
Inasema Mkinipenda, mkinipenda,
Safi. Ata Yesu anasema, ata Yesu anasema kanisa lake likifanyeje?
Likimpenda, Mtashika amri zangu.
Litafanyeje? Hapana, litaruka Kimasai.
Hapana, litashika amri zake.
Oh, kumbe kanisa la Kristo likimpenda litashika amri zake. Sasa hii watu wamebadilisha, makanisa ya uongo imebadilisha, ati kama unampenda Yesu ruka Kimasai. Wanaruka. Wanaruka. Na hiyo hakuna kwa Bible. Alafu anasema kuna mwingine anaitwa Joseph Nyuki. Anasema kama unampenda Yesu sema yeye.
Yeye.
Watu wanarudia yeye. Yesu hajasema hiyo. Yule barambaba huyu wa Kisii, huyo ni maajabu.
Maajabu.
Gaki embarababa wa munyarire.
Gaki gaki.
Gaki. Anasema ati kama unampenda Yesu sema awi. Yaani watu wameleta mchezo kwa mambo ya Mungu. Hiyo ndio makanisa yenye tunaangalia hapa. Michezo ya watu vile wameleta kwa ibada, na watu wanasema ati kanisa leo kulikuwa kuzuri, kulikuwa kumebaba. Na niyo michekeso ya awi. Ati tulitembelewa na nani sijui mwimbaji mgani. Anadansa anatigiza kiuno. Nitakuwekea wimbo hapa. Wanawake wanajifunga na huku nyuma. Nani kigos, hii gospel wanasema kigospel. Wanaiba hapa. Atacheza cheza mpaka kieleweke na anatigiza na huku nyuma. Niambie ibada kama hiyo Mungu gani atakubali?
Eti Mungu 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 Mungu.
Hiyo kwanza ni hatari. Tuachane na hiyo mtumishi.
Hatari sana.
Tunaangalia kwamba Yesu anasema kanisa likimpenda. Soma hapo 21 hiyo Yohana 14. Kanisa likimpenda Kristo litafanyeje? Kwa sababu huyu ameondokea amri za Mungu, na nitakuonyesha ameondoa amri ya pili. Huyu ameondoa amri ya pili. Ameondoa. Na amekataa amri ya 4, alafu akafanyia ukarabati amri ya 10.
Hebu usikie, hebu kwanza Yohana 14 mstari wake 21. Yohana 14 mstari wake ni 21. Tusikie vile Biblia inasema.
Inasema hivi, yeye aliye na amri,
Ehe. Yeye aliye na amri zangu,
yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Yesu anasema, na kuzishika. Kumbe huyo ndiye anapenda Kristo. Hilo ndilo kanisa la Kristo. Twende.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
Naye anipendaye, kanisa linalolipenda lina amri zangu, litapendwa na Baba yangu, nami nitalipenda.
Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Kwa hivyo Kristo anajidhihirisha kwa kanisa lake ambalo liko na amri za
Na amri zake.
Watu wameenda makanisa miaka 50 ambapo Kristo hajaijidhihirisha hapo. Pastor ndiye anaguruma hapo mbele. Hallelujah. Praise God. Leo tunakanyanga wachawi. Leo tunainua madhabahu. Si wanakujaga hapo, si mnawajua.
Na sauti za kazi hizo.
Sauti za Job, acha nikuambie maajabu. Hataki kuongea vizuri. Yeye anaingia na mambo mengine. Na akienda kwake hataongea hiyo masauti. Lakini akiwa kwa kanisa anaguruma, anaguruma huko. Anaguruma huko. Ate niko na funguo za mbinguni. Lakini wanadanganya hivyo. Ati wako na funguo za mbinguni. Wewe mwanadamu hata uko na funguo za mbinguni, hata wewe ndio utafungulia watu. Hiyo ndio wanasema. Tutaweka hapo vitu tuone. Ndio unaona ya kwamba Mungu anasema hili ni kanisa ambalo linaitwa kahaba mkuu. Limeachana na amri za Mungu, limeingilia katika ibada yake. Huyu mwanamke ni mgani? Chukua katekisimu mtumishi, nikuonyeshe hili kanisa limekataa amri za Mungu, halafu nikuonyeshe watoto. Mada yetu iko kwa watoto leo. Katekisimu, huyu amekataa amri ya kwanza, amekataa. Ya pili ameng'oa. Ya tatu hata ndio ametupilia mbali. Ya nne ndio ameweka huko mbali. Alafu anafanyia ukarabati amri ya 10. Acha usikie, soma gozi mtumishi, alafu usome ukurasa wa ngapi? Wa 97. Hiyo kitabu, hii ni kitabu ya kanisa. Sema ni kanisa gani hiyo?
Ngozi inasema Catechism Katoliki.
Ehe. Katekisimu. Oh, kumbe ni ya kanisa Katoliki. Kumbe ni ya huyu mwanamke, ndio hili kanisa. Wacha tusikie kama ni kweli limeacha amri. Ili tujue ni ukweli, lazima tuzingatie. Je, limekataa amri ya kwanza, limekataa amri ya pili? Je, wanachonga sanamu? Lazima tuangalie hivyo. Haya, ukurasa wa 97, wacha usikie amri zao 10. Ndio uniambie, hautasikia hapo usichonge sanamu kwa hiyo amri zao 10. Na hii kanisa Katoliki hautasikia. Alafu nikuonyesha watoto. Ukurasa wa 97, 97. Nafikiri ama soma 96. Hebu angalia 96, utaona mahali imeandikwa the 10 Commandments of the Catholic Church. Hizo ni zao, si za Mungu.
Ya Kiingereza.
Ya Kiingereza. Oh, kuna angalia ingine. Ya Kiingereza ndio nzuri. Tusikie, hautasikia ati do not make graven images. Hiyo ameng'oa. Ameng'oa. Huyu ameng'oa hiyo. Inasemaje?
Inasema the Ten Commandments.
Oh, amri zao 10 iko ukurasa gani?
96.
Safi. The 10 Commandments ya kwanza.
Inasema ya kwanza.
Ehe. Utasoma tu vile imeandikwa tu.
Oh, inasema
Usiongeze ama utotoe. Safi.
In the Old Testament.
Amri the 10 Commandments usome 1 mpaka 10.
Oh, nimeipata.
Umeipata?
Naam.
Soma.
Inasema hivi.
Inasemaje?
You shall worship a God and serve him on alone.
You shall worship God and serve him alone. Hiyo ndio amri ya kwanza ya hawa. Wacha sasa usikie. Mungu wao kwanza ako na nafsi tatu. Si Mungu wa kweli. Hiyo kwanza amekataa. Hebu soma ukurasa wa 15 hapo hapo. Usome swali na namba 21. Ukurasa wa 15 usome mada, halafu usome hapo chini. Huyo amekataa amri ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Ameleta Mungu ambaye pia amekubalika na makanisa ya saa hii. Amekubalika. Mpaka SDA imekubali Mungu ya hawa. SDA imekubali Mungu ya hawa.
Kabisa.
Takuonyesha, soma usikie.
Inasema the Holy Trinity.
Ate Mungu wa Katoliki anaitwa Holy.
Holy Trinity.
Huyo ndiye Katoliki wanasema usiwe na Mungu mwingine ila huyo wa Holy.
Holy Trinity.
Wacha usikie huyo Holy Trinity ni Mungu mgani? Swali la namba 21. Hapo hapo swali la namba 21. Huyu Mungu wao anakaaje? Wacha usikie. Wanasema ako na nafsi tatu, ako na vichwa tatu, mikono sita, miguu sita. Niambie huyo sasa ni Mungu anakaaje? Na sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Haya, soma hiyo.
Wanauliza swali, wanasema what does the mystery
Wanauliza what does the mystery of
the Holy Trinity tells us?
Kwanza wanaita Holy, na hiyo Trinity haiko kwa Bible, hata jina lenyewe Trinity haiko kwa Bible. Hata hiyo mystery yao ya Mungu wao wa Trinity inawaambiaje Mungu wao ni mgani?
Wanasema The mystery of the Holy Trinity tells us
Wanasemaje? Inawaambiaje Wakatoliki?
that God is one
Ate Mungu ni mmoja,
in three persons.
Ate ni Mungu ni mmoja katika nafsi ngapi?
Nafsi tatu.
Mungu ni mmoja katika nafsi ngapi?
Nafsi tatu.
Tuangalie, je, Mungu wa Biblia ako na nafsi tatu ama moja? Mungu tusaidie, tuko hapa Githunguri. Je, uko na nafsi ngapi? Unapoapa unaapa kwa nafsi zako ama nafsi yako? Kitabu kinaitwa Mwanzo 22:16. Mwanzo 22:16. Hebu sikia hiyo. Mungu anapoapa anaapa kwa nafsi yake. Hao wanasema ati ako na nafsi tatu. Na sisi tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Swali ni je, sisi wacha hata nafsi tatu, hata mbili hatuna. Hata mbili hatuna. Hii ndio kanisa inafundisha uongo duniani. Haya. Unaona makanisa yote ya uongo yametoka kwa huyu. Huyu ameanza 538, ndio kanisa limeanza pale Roma na likaitwa Roman Catholic Church. Ndio hata likienda Uganda, likuje Kenya, halitaitwa Kenyan Catholic Church, hapana. Hii na dunia inatumia kitu kinaitwa Roman Statute mpaka wa leo. Ndio unaona mapresident wakiingia lazima waende Rome. Uhuru alienda, Ruto alienda juzi na akaambia Pope ile kitu aliweka pale, unajua pale Nairobi nafikiri Nyayo House wako na nyumba yao ya Freemason pale.
Ndio.
Akamwambia Pope ya kwamba kile kitu uliweka it is still preserved. President,
Bado tumekitunza.
bado tumekitunza. Wako na mambo yao. Haya, so usikie.
Hii ni Mwanzo Inasema hivi.
22:16.
Akasema nimeapa kwa nafsi yangu.
Akasema Ate Mungu anapoapa anaapa kwa nafsi.
Nafsi yake.
Hizo ni ngapi?
Hiyo ni moja.
Na Wakatoliki wanasema Mungu ako na nafsi ngapi?
Nafsi tatu.
Wacha tuone kama wa SDA wamekubali huo uongo. Hata wa SDA by the Mungu awasaidie. Hebu soma hiyo kitabu inaitwa Church Manual. Ukurasa wa ngapi? Wa 60 na 162. Soma 162. Hii ni vitabu ya kanisa, hii si Bible. Mungu ako na nafsi moja na tutatoa uthabitisho wa pili. Mashahidi lazima wakuwe wengi kwa Biblia. Tutatoa mashahidi wawili, hata ikiwezekana watatu, kwa Biblia kwamba Mungu ako na nafsi moja. Ndio naona mimi ameniumba kwa mfano wake, niko na nafsi moja, sina nafsi mbili ama nafsi tatu. Soma hiyo ukurasa wa 162, alafu usome gozi tusikie hiyo kitabu ni ya wapi. Labda
Hii ni ya Waadventista, inaandikwa Seventh Day Adventist Church Manual.
Church Manual, si ndio? Sio ndio hata inaongoza kanisa?
Ndio.
162
Namba 2 Inasema the Trinity.
inasema hivi.
The Trinity.
Ate mpaka wa SDA wako na nini?
Utatu.
Na hawa ndio wenye utatu. Sasa maajabu, wamekubali mafundisho ya huyu. Ndio unaona Mungu anawaita watu watoke kwa uasi na kwa uongo, watu wasimame katika ukweli. Hizo nyumba zenye zimekubali Mungu wa Trinity, hizo zinaabudu Mungu ambaye si wa kweli, anaitwa Mungu wa kigeni. Sasa wacha usikie hii miungu, huyu Mungu je, kweli ako na nafsi tatu? Soma maelezo yake kwa wa SDA.
Wanasema hivi, there is one God,
Atu wanasema kuna Mungu mmoja,
Father, Son and Holy Spirit, A unity of three co-eternal persons.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ate huyu Mungu ametengenezwa na watu watatu. Co-eternal Persons.
Persons.
Mtumishi, uko na simu?
Niko.
Simu yangu chukua hapo usome za PCEA, usikie.
Ya PC, hata PCEA nao wamechukua Trinity na kuthibitisha, kwa sababu tunaweka video hapa. Tunaweka video hapa. Mambo ambayo yanafanyika makanisani, maajabu, hata unaweza lia. PCEA number 2, chapter 2. Chapter 2 yao inasemaje? Kwanza hao wanasema Mungu ni committee. Yaani Mungu ni kama mkutano. Maajabu sana. Hiyo ni catechism ya Presbyterian Church of East Africa, PCEA, iliyoanzishwa na John Knox, jamaa wa Scotland. Hata watu wengine hawajui historia ya makanisa yenye wanaenda, na mtu anaenda tu. Chapter 2 inasemaje? Hapo juu kwa hiyo hapo ya PCEA hapo. Aya. Acha nimuonyeshe mtumishi kidogo. Ndio hiyo. Chapter 2. Chapter 2 wanasemaje?
Wanasema the Trinity.
Wanasema Haya, wanasema the Trinity.
The Trinity.
Sasa soma note hapa. Hata wao wako na huyo Mungu. Wacha usikie vile wanamueleza. Inasemaje?
Wanasema a God is a relationship.
Hata Mungu ni uhusiano. God is a relationship. Hii ni maajabu ya makanisa. Na watu wanashiriki. Na hizi ndizo backbone, hizi ndizo vitabu zinaenziwa na makanisa. Ehe.
Nasema God is a relationship, a committee, a community within himself.
Ehe. Hata Mungu ni umesoma committee ama community?
A community
Mungu ni community ndani yake.
within himself.
Hey, maajabu sana. Hii ndio mafundisho ya makanisa. Watu wanashiriki huko. Ndio unaona ya kwamba Mungu anawaita watu kabla ya mapigo saba kukuja. Kuna mapigo saba inakuja, Ufunuo 15 na Ufunuo 16 inanena habari. Mapigo yanakuja, watu watoke kwa hizi ibada za uongo kwa Mungu wa huyu. Rudi kwa amri ya pili ya huyu, uone huyu amekataa amri za Mungu. Ya kwanza tumethibitisha huyu amekataa. Ameleta fundisho la utatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Miungu mitatu ama Mungu mmoja aliye na nafsi tatu. Wanamchora ako na vichwa tatu na mikono sita na miguu sita. Sasa uniambie huyo Mungu atakuwa anakaaje? Basi alidanganya aliposema atuumbe kwa mfano na sura yake. Labda alidanganya, lakini hao ndio wanadanganya. Mungu hana nafsi tatu, Mungu ako na nafsi moja. Hebu kwanza Isaya 45:23, ushahidi wa pili ya kwamba Mungu ako na nafsi moja. Tulitoa ushahidi kwa mwanzo, sasa tuingie kwa Isaya. Isaya tuangalie Mungu aliye mmoja anaitwaje? Jambo la kwanza tuone kama ako na nafsi moja. Tuingie Agano Jipya tuangalie Mungu aliye mmoja anaitwaje? Je, anaitwa Baba, Mwana na Roho ama anaitwaje? Biblia itusaidie. Kanisa la kweli lililo la Kristo linakita mzizi katika Biblia, Bible. Bible ndio the foundation of all scripture, yani of all faith, yani ni sheria ya imani, ni sheria ya imani. Jambo lolote unaamini lazima likuwe katika Biblia. 45:23 Isaya
Isaya 23 inasema hivi, kwa nafsi yangu,
inasemaje? Ate Mungu anasema kwa nafsi
kwa nafsi yangu nimeapa.
Soma vizuri. Wakatoliki wamesema Mungu uko na nafsi tatu.
Biblia inasema kwa nafsi yake ameapa.
Ate Mungu anasema kwa nafsi yake Kwa hivyo Mungu ako na nafsi moja.
Ameapa.
Wacha tuangalie huyu Mungu aliye na nafsi moja anaitwaje? Wakorintho wa kwanza 8:6. Yaani Agano Jipya, Agano la Kale zinakubaliana. Mungu ako na nafsi moja. Vitabu vya kanisa ndio vimeleta mafundisho kinyume na Biblia ya kwamba Mungu ako na nafsi tatu. Mungu ako na nafsi tatu. Na huo ni uongo wa Roma uliotoka Babylon. Babylon ilikuwa na miungu ya Nimrod, Semiramis na Tamuz. Hiyo miungu wa Roma wakachukua ibada yao. Ndio naona ya kwamba huyu katika Ufunuo 13 tukiendelea, na Mungu awajalie tuendelee pamoja. Ufunuo 13, mnyama ambaye ako na kinywa cha simba. Simba inasimamia ufalme wa Babylon. Huyu akachukua miungu ya Wababilon ndio akaletea watu, akaigiza kwa kanisa lake la Kiroma Katoliki, halafu akawafundisha wengine na PCEA, Orthodox, nani. Huyo ndiye Mungu anaunganisha makanisa yote. Ndiye anaunganisha makanisa yote, ibada zote za uongo. Hata kule Uarabuni kulikuwa na Mungu aliyekuwa na nafsi tatu. Hebu kwanza soma Wakorintho Chukua Qurani kwanza ndio tusome. Baada ya kusoma hiyo tuweke msingi Mungu ni mgani, tuende tuone huyu vile amekataa amri za Mungu, amemkataa Kristo, amekaribisha wageni, amekaribisha wageni badala ya Kristo. Hebu Qurani 53:19 nikuonyesha hata kule Uarabuni kulikuwa na Mungu aliyekuwa na nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ilikuwa inaitwa Rata, Manata, Uza. Halafu yote inajumulishwa Mungu mmoja. Nilikuwa mtumishi nimeitoa, sijui iko hapo tu, ako kadogo kanaitwa tafsiri ya Farisi hapo chini, kwa nimeziweka hapo chini hiyo. Usome 53:19. Hata Uarabuni, hii ni kitabu ya msikitini. Nakwambia hii miungu ya utatu ndio imeshikanisha dunia yote. Kule Misri kuna miungu ya utatu naitwa Isis, Horus na Seb, miungu mitatu. Ukienda hata wapi, ya Babeli ilikuwa na Nimrodi, Semiramis na Tamuz. Uende hata India, sijui Brahma, sijui Vishnu, sijui Krishna, watatu, miungu mitatu mitatu. Hiyo ndio imeletwa na huyu, na huyu amepewa mamlaka ya kuleta hiyo miungu na joka. Joka ni shetani, naitwa joka. 53 mstari wake 19. Tusikie, je, ni kweli Uarabuni pia kulikuwa na Mungu wa utatu? Na pia tuko na mashaka na Mungu anayeabudiwa misikitini, tuko na mashaka naye kabisa. 53:19, kitabu kinaitwa Qurani, inasemaje?
Inasema hivi, hii ni Qur'an.
Ehe, ndio.
Inasema, je, umemwona Lata na Uza
Je, umemwona namba 1 Rata, namba 2 Uza, namba 3, namba 3 Manata nani?
na Manata Mungu wenu?
Kumbe hizo nafsi tatu zinajumuishwa kuwa Mungu mmoja.
Mungu mmoja
Yaani hata Uarabuni kulikuwa na Mungu aliyekuwa na nafsi tatu, ametoka kwa hawa. Hii tukiendelea kujifundisha utaona dini zote za uongo zimetoka kwa huyu. Waidi, Uislamu, Ubudha, zote, Urastafari umetoka kwa hawa. Hawa ndio wameleta Ginya kwa tadai, hawa ndio wameleta. Unacheza. Mwenye anafundisha tradition ni huyu. Wajaruo wakishikilia tradition yao wasema wako na Mungu wao. Wakikuyu hivyo hivyo, Wakalenjin, wagani wagani. Kwani hiyo miungu ni gapi? Sio ni miungu mingi?
kabisa.
Ndio naona ya kwamba watu lazima waungane kwa kujua Mungu aliye mmoja ni mgani, kwa sababu Mungu si wawili. Hebu msikie ni mgani. Wakorintho wa kwanza 8:6.
Lakini kwetu sisi
Lakini kwetu kanisa la Mungu, watu wa Mungu wanaopenda kweli, twende mitume wanasema hata Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja tu, ni mmoja tu.
Ni watatu: Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho.
Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, aliye Baba,
Ati anaitwaje? Hapana, anaitwa Baba, Mwana na Roho, ambaye vitu
hapana, aliye Baba ambaye inasema ambaye vitu vyote vimetoka kwake.
mpaka mwana ametoka kwa Baba, kila kitu kimetoka kwa Baba. Ndio naona Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu si Mungu mwana, si brother ya Mungu, Mungu wa pili. Yesu ni mwana, son of God. Kama Mungu ambaye ni Baba, Mungu hana chanzo, hana mwanzo. Lakini kama Yesu si mwana wa Mungu, inamaanisha pia naye hana mwanzo. Kwa hivyo ni Mungu wawili walikutana wakaakti kipindi, wakaambiana wewe kuwa baba na wewe kuwa mwana. Yaani kile hii hiyo ni kipindi. Kile hii watu wanafundisha hii mafundisho hawa ni maajabu sana. Yesu ni son of God. Hakuna Bible verse hata moja kwa Bible inasema Mungu mwana ama God the Son, inasema the Son of God.
God.
From Matthew to Revelation, Yesu anaitwa the Son of God, the Son of God, na anaitwa mwana wa Baba. Hebu soma Wakorintho wa pili 1 mstari wa 3, alafu turudi kuangalia amri. Huyu ameleta amri gani? Amekataa amri za Mungu. Ya kwanza amekataa, ya pili kwanza ameng'oa. Hana ya usichonge sanamu, hiyo aling'oa kabisa bila tafadhali, ameng'oa. Wakorintho wa pili 1 mstari wa 3 inasemaje?
Inasema hivi, na uhimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Na uhimidiwe Mungu, ate Mungu aliye mmoja ameitwa Baba, ni Baba wa Bwana wetu, na huyo Mungu bado ndiye baba yetu, ni baba ya Yesu na bado ndiye baba yetu.
Yesu Kristo.
Yohana 20:17. Wacha usikie. Na huyo ndiye Mungu wa Yesu. Ndio naona Yesu alipokuwa pale msalabani alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kama angekuwa ni Mungu mwenzake, angesema Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, mbona umeniacha? Lakini Yesu alilia Mungu wangu, Mungu wangu. Na alipokuwa katika maombi alikuwa anasema, Baba, nakushukuru kwa sababu umenisikia. Akatuombea tutakaswe katika kweli, yani neno la Mungu. Hebu soma tusikie.
Inasema hivi, Yesu akawaambia,
20:17. Yesu akawaambia,
usiniguse.
akamwambia usiniguze Maria.
Yesu akamwambia usiniguse, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Maria kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Kwa hivyo Yesu ako na baba yake, halafu lakini enenda
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie
kwa ndugu zangu aje,
nipate kuenda kwa baba yangu,
ninapaa kwenda kwa baba yangu.
naye ni baba yenu,
Kumbe huyo aliye baba wa Yesu bado ndiye baba ye.
ndiye baba yetu.
Alafu
Kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu,
na kumbe huyo aliye Mungu wa Yesu bado ndiye Mungu we.
ndiye Mungu wetu
Ndio tukapata Wakorintho wa kwanza 8:6 ikasema Mungu ni mmoja aliye huyo ndiye Mungu wa Yesu, ndiye baba wa Yesu, ndiye Mungu wetu na ndiye Mungu wa Yesu.
aliye Baba.
Ni mmoja anaitwa Baba. Rudi kwa katekisimu tuangalie habari ya hili kanisa, huyu mwanamke Ufunuo 17, tuangalie je, amekataa amri za Mungu? Ukurasa wa 96, kitabu kinaitwa Katekisimu ya Catholic, lilianza kule Roma, ndio linaitanishwa kila mahali na Roma, inaitwa Roman Catholic Church. Limebeba kikombe kilichojaa machafuko. Ndio naona ya kwamba akaitwa mama makahaba, ako na watoto, amewafundisha Wahindi kuomba na marosari, mikufu inaitwa mishanga. Wahindi wako na 99 beads of prayer. Amewafundisha hata Waislamu wako na tashbihi, shanga ambayo wanatumia kuomba. Amewafundisha, naye ako na rosary ambaye anabeba kwa shingo kila wakati, na ako na mtu amehifadhi ndani, amejiita Baba Mtakatifu, na Baba Mtakatifu ni jina la Mungu. Shetani akaibia huyo akampea. Shetani aibagi nyanya, anaibaga mambo ya Mungu. Ndio naona akamuibia. Ndio naona ya kwamba mwanadamu kujidai ati yeye ni mtakatifu, ati tena anajiita baba, na by the way anaga mke na anajiita Baba Mtakatifu, anaitwa Pope. Mwenye kosa hii anaitwa Francis Bergoglio, hiyo ndio jina yake. Aachane na jina la Mungu Baba Mtakatifu, akae na lake la Francis Bergoglio lenye alipewa, akae na hilo.
Na kuna pete.
Na ako na pete, unaweza shindwa ni ya nini? Labda ni mauchawi. Sasa hebu soma tusikie amri yake ya pili ya huyu.
Inasema hivi, you shall not take God's name in image vain.
Ate you shall not take God's name in vain. Tulia. Si tuliona hiyo, si ni amri ya pili ya Katoliki?
Ndio.
Inasema ate usichukue jina la Mungu Hiyo ni amri ya tatu kwa Biblia.
Bure.
Amri ya pili huyu amepeleka wapi? Wacha uone amri ya pili katika Biblia. Ufunuo Yohana, Exodus, sio Yohana.
Inasema hivi, Inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Kutoka 24. Usi. Hebu sikia, hiyo ndio amri ya pili. Huyu ameng'oa. Ndio achoge Petro, achoge Yesu, achoge Maria, achoge sijui malaika Gabrieli, amechoga. Watu wanabeba Yesu kwa shingo. Mtu akioga anamtoa anamweka na hapo ndani. Hii ndio naona ako na mashanga yeye huyu. Hapa amevikwa hizi. Ako nazo. Wacha sasa tuangalie. Hebu amri ya tatu kwao. Kwa sababu sasa wameng'oa ya pili. Hapo tukisoma mpaka namba 10 hakuna ya usichoge sanamu. Soma zote sasa. Amri ya tatu.
Inasema remember to keep the Lord's day holy.
Kwanza hawa wamekataa sabato ya Mungu. Wameleta ibada yake ya jua inaitwa Sunday worship. Ibada yake ya jua ni ya huyu, by the way, tutawaonyesha watoto. Huyu ndiye ameleta hiyo inaitwa Sunday worship. Ibada ya jua ni ya huyu. Ndio naona? Hii ni ishara ya jua hii. Hii ni ishara ya jua. Ndio alileta huyu, ndio alileta huyu Mungu. Hebu soma hiyo maelezo ya amri ya tatu kurasa wa 101 hapo hapo. Wakati kizimi hiyo. Hii inaitwa sun worship, ndio inaitwa Baali. Ukisoma mahali kwa Biblia, Baal worship ndio hii ibada ya jua. Mungu mwenye alikuwa mkubwa wa Roma alikuwa anaabudiwa, alikuwa anaitwa Mungu jua. Kulikuwa na miungu Ya baraka, miungu ya mavuno, miungu ya bahati, na mungu mkubwa alikuwa anaitwa Mungu Jua, Sun God. Ndio naona ishara ya huyu. Huyu unataka kuniambia ati anaabudu Mungu? Hii inakaa Illuminati one eye, Luciferian eye. Na anaweka ishara ya jua hapa. Inasemaje 1:1?
Inasema title inasema the third commandment.
The third commandment kulingana na wao.
Wanasema hivi, in the Old Testament
Wanadanganya ati katika Agano la Kale, sikia vile wataweka.
God set aside
God set aside, Mungu aliweka kando
the Sabbath day for man to rest,
siku ya Sabato kwa ajili ya mwanadamu kupumzika,
just as he himself
kama yeye mwenyewe
rested on the Sabbath day.
alipopumzika katika siku ya Sabato.
Inasema it was the day
Unasikia anasema it was, kwa sababu atakuja adanganye ati saa hii ilibadilishwa. Ushangae kwani Mungu anabadilikaga. Ati it was.
of special prayer and adoration.
Twende.
Inasema hivi, in the New Testament
Sikia vile wanadanganya ati in the New Testament,
the Lord's day was changed
ati siku ya Bwana ati ilibadili.
to Sunday,
Kumbe siku ya Bwana wanasema ati ilibadilishwa mpaka ikawa Sunday.
the first day of the week.
Kumbe the first day of the week wanajua ni gani?
Ni Sunday.
Na Mungu alipumzika siku ya saba ama first?
Siku ya saba.
Oh, huyu amekataa amri ya Mungu ya Sabato Jumamosi na ni mbaya. Huyu amekataa amri za Mungu zote, hakuna yenye amekubali. Mambo ya uzinifu iko hapa ndani siku hizi, mpaka wanashikanisha ndoa ya mwanaume na mwanaume na mwanamke na mwanamke. Pope alisema let us bless gay marriage, lesbian marriage. Mwanaume atiarare na mwanaume mwingine. Hao walileta hao maajabu. Na Mungu anasema mwanaume akilala na mwanaume vile anavyo na mwanamke anafaa kuuawa. Tunaweza soma hiyo, lakini kwanza mtumishi
Ndiko.
huyu akaleta ibada ya Sunday ni yake. Ndio naona huyu Mungu wao jua ndio walimtegea siku akaita Sunday, siku ya ibada ya jua. Ndio unasikiaga watu wanasema hiyo ndio kanisa, ndio siku nakuaga off, ndio naendaga kanisa. Baya ni mpenda Mungu, utapumzika siku ya saba jinsi ambavyo Mungu alipumzika. Tumesikia Mungu ni baba yetu na mwana hufanana na baba yake. Kama baba alipumzika, baba yetu alipumzika siku ya saba, haina budi pia nasi lazima tupumzike siku ya saba. Haijalishi mahali uko, mahali popote uliko, siku ya saba, siku ya Saturday, hiyo ndio sabato ya Mungu, unafaa kupumzika, ni siku ya ibada. Hiyo ni siku ya ibada. Hebu soma 23, kitabu kinaitwa Mambo ya Walawi mstari wa 3. 23 mstari wa 3, kitabu kinaitwa Mambo ya Walawi. Alafu tuweke vitu hapa. 23 mstari wa 3, Mambo ya Walawi. Je, sabato ya Mungu ni
Inasema mtafanya kazi siku sita,
Kumbe Mungu amesema tutafanya kazi siku sita from Sunday to Friday.
lakini siku ya saba
Lakini siku ya saba,
ni sabato ya kustarehe kabisa.
kumbe hiyo ni sabato ya kustarehe kanisa, ya kustarehe kabisa, usifungue kazi.
Kusanyiko takatifu.
Kiingereza inasemaga gather for worship, hapo ndipo kanisa lilikujia. By the way, kama unaendaga kanisa Sunday ni kinyume na Bible na ni kinyume na Mungu. Hata utoe sadaka aje, hata ujenge choo, ununulie pasta suti, umununulie kiatu, umununulie gari, umununulie mpaka mke, hakuna kitu. Yesu anasema ni ibada ya bure, ibada ya bure. Hebu kwanza soma, kwa sababu tumesema hii tutasoma. Mungu anakataa ndoa ya mume na mume ama ya mke na mke. Hebu kitabu kinaitwa Gapir, Mambo ya Walawi 18:22, hapo hapo. Mambo ya Walawi 18:22. Kumbe Mungu ametoa amri tufanye kazi siku sita, siku ya saba tunapumzika. Lakini huyu ameleta yake ya siku ya kwanza ya Sunday, ndio ameleta huyu. Watu wanasema tunaenda Sunday kwa sababu Yesu ndiye alifufuka. Yesu hakuna mahali amesema kwa sababu nilifufuka Sunday, wacha isikue Saturday, wacha ikue Sunday. Hakuna mahali amesema hivyo. Ndio unaona ya kwamba watu wanaoenda kanisani Sunday wasicheke wasakahora.
Shakahora walifuata kitu ambacho hakijaandikwa. Hakuna mahali Yesu anasema ujifunge mpaka ukufe. Vile vile Yesu hakuna mahali amesema ya kwamba yeye kwa sababu alifufuka Sunday twende kanisa Sunday. Hakuna. Kwa sababu Yesu angesema hivyo angempiga Mungu, na hawezi piga baba yake. 18:22 inasemaje mambo ya Walawi?
Inasema hivi, usilale na mwanamume
Usilale na mwanaume wewe mwanaume, twende.
mfano wa kulala na mwanamke
Mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo kwa nani?
ni machukizo. Inayosema wala usilale na mnyama yeyote.
Ikisemaje? Haya, soma 20 mstari 13 hapo hapo. 20:13 mambo ya Walawi. Inasema wanafaa wauawe. Inasemaje?
20:13 Inasema hivi, tena mtu mume akilala pamoja na mume
Ndio. Tena mtu mume akilala pamoja na mume gay
kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika hakika
na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika yake
hakika watauawa, watauawa.
atu watafanywaje? Lakini hili kanisa la Roma Katoliki limekubalisha ndoa ya mume na
Wanasema ni haki yao,
na pia ndoa ya mke na
mke na mume.
mke na mke. Hawa ndio naona ya kwamba Amerika inafuata hawa. Ndio naona Barack Obama akasema tumekubalisha ndoa ya gay, tumesema kila mtu akuwe na right yake, democracy inasema. Ndio naona mpaka wanawake Kenya wakaleta shida. Na Uhuru by the way alisimama alisema mambo ya gay amekataa. Huyu mwingine muda wa Ospa akakubali. Huyu wenu huyu watu walisema ati ni wa kanisa Ruto. Ndio naona anaelewa hii makanisa ya huyu ya uongo ya Sade, anajua ni yao ya uongo. Ndio unaona ya kwamba tunapoangalia habari za Mungu, huyu ameenda kinyume na neno la Mungu. Unaona hata wanawake siku hizi wanasema sijui gender equality, gender equality. Hey, mwanamke hawezi kuwa mwanaume. Haiwezekani. Hata what a man can do, what a woman can do,
What a man can do, I can do better.
a woman Siwapande mbegu ya mtoto basi, kama basi wana do better. Siwapande. Tuone. Sasa tunaangalia ya kwamba huyu ameenda kinyume na neno la Mungu. Na kwa sababu ameenda kinyume na neno la Mungu, ndio tunaangalia kwamba ako na watoto. Hebu sikia, ameitwa mama wa makahaba. Hebu Ufunuo 2 mstari wake 20 halafu usome 23. Anaitwa Yezebeli na ako na mashule ya theology. Kanisa lote ambalo pastor wake anaenda kufundishwa shule ya theology iko chini ya huyu. Wanalipagwa kila mwezi kama mwalimu wa shule. Hebu sikia Ufunuo 2:20. Anaitwa Jezebeli huyu mwanamke. Acha nimrudishe. Ufunuo 2:20
Inasema hivi, Lakini nina neno juu yako
inasemaje? Lakini nina neno juu yako.
ya kuwa inasema hivi, lakini nina neno juu yako ya kuwa wamrudia yule mwanamke
Lakini nina neno juu yako ya kuwa wakuridhia huyu mwanamke anaitwaje?
Yezebeli, Yezebeli.
Ati anaitwaje? Huyu ndiye aliongoza Israeli katika ibada ya sanamu. Yezebeli wa sasa ndiye anaongelelewa katika Ufunuo 2:20. Wacha usikie, ndiye huyu Yezebeli wa sasa, ndiye huyo anaitwa mama wa makahaba. Haya, soma tusikie.
Inasema hivi, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watu
Anajiita nabii, ate akona shule anawafundisha watumishi wangu.
watumishi Watumishi wangu.
Kumbe huyu amefungua shule za kufundisha watu mambo ya dini, inaitwa theology. Wanasema it is the study of God and religion through scientific basis, sio through Bible. Wao wanasema through scientific basis. Ndio unaona kanisa lolote pastor analipwa mwisho wa mwezi kama mwalimu wa shule, kama polisi kila mwezi. Hiyo kanisa limetoka kwa mpango wa Mungu. Hakuna pahali Petro alikuwa anagojea mshahara mwisho wa mwezi. Ama umeona?
Hapana.
Ama Paulo. Paulo anasema nilizoea kukula ja, kukaa ja, hata uchi, nguo kidogo, hata kulala ilikuwa ni shida. Kwani unafikiria sisi tunajua mahali tutalala?
Tujui. Huyu anaitwa mama wa makahaba. Yesu akasema hana mahali pa kulaza kichwa. Huyu anaitwa mama wa makahaba. Huyu. Na ndio naangalia kwamba ako na watoto, mstari 23 hapo hapo. Amewafundisha watu kutoa sadaka kwa sanamu. Kwa sanamu. Sasa Mungu anasema watoto wake atawaua. Watoto wake ndio tunaweka video zao hapa. Na tutaanza na huyu, halafu tuweke watoto. Nikuonyeshe vitu anafanya. Mapadre wanadansi na wasichana, ilikuwa na hapa Kasarani. Wacha uone. Haya, weka. Soma hiyo. 2:23, kitabu kinaitwa Ufunuo. Huyu ako na watoto ameitwa mama. Ukisikia Bible ikimuita mama ni kumaanisha ako na watoto, lakini ameitwa mama wa makahaba. Kwa hivyo ako na watoto amewapata kwa njia ya kikahaba, na kwa sababu huyu ni kanisa, ni kanisa ambalo liko na watoto ambao wamekataa sheria za Kristo. Tuliona mwanamke kuhesabika ni kahaba ama amezini ni kuondokea sheria za Kristo. Kanisa likiwa limeondokea amri za Mungu, basi limezini, linaitwa kahaba. 23 inasema, oh, Mike badilisha hii ingine. Hii ya nini? Mtumishi msaidie. Barikiwa. Tuangalie Ufunuo 2:23. Na haya ndio mambo tunafaa tuangalie. Kwa nini haya mambo hayafundishagwi kanisani? Kama haya makanisa ni ya kweli. Kwa nini hayafundishagi hizi? Na kitabu cha Ufunuo kiko ndani ya Bible. Haya maandiko yote yako ndani ya Biblia. Na hii makanisa ndio mnaenda. Mnatoa sadaka yenu, zaka yenu. Haya, ya huyu. 2:23 inasemaje? Mmekataa. Shetani anapenda kuleta labda mambo zingine.
Ufunuo 2:23 inasema hivi, nami nitawaua watoto wake kwa mauti na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo yao.
Hapo Mungu anasema watoto wa huyu mama wa makahaba atawaua kwa mauti, na makanisa yote itajua ya kuwa yeye ndiye Mungu achunguzaye viuno na mioyo. Kumaanisha ya kwamba watoto wa huyu ni makanisa, ni makanisa.